Basi kipindi fulani akatokea shekhe ambaye alikuwa anaishi hapa Nachingwea na ndio kiongozi wakati alikuwa ndio kiongozi wa wilaya katika Nachingwea.
Huyu shehe alikuwa anaogopa katika mkoa wa Lindi kwa sababu alijua lugha zifuatazo. Lugha yake ya kwanza ni ya Kimwela ya kuzaliwa, lugha ya kusoma Kiingereza, lugha ya kusoma Kiarabu, lugha ya kusoma Kiurdu au Kihindi. Kiurdu huku Afrika tunaita Kihindi, lakini alikuwa anafahamu hata Kiurdu. Katika sura hii ya huyu bwana kuwa msomi wa lugha hizi nyingi, alikuwa ni mtu ambaye mkoa wa Lindi anaogopwa sana, kwa sababu anapofika mahali fulani anakorofisha watu, anawahubiri watu kupitia katika lugha hizi kubwa sana hizi za kwake. Kwa hiyo kitu hiki kilifanya huyu mtu awe mtu maarufu sana, ndio maana akafikia mahali kufanya kile ambacho anadhani kwamba jumuiya iliyotumwa na Mwenyezi Mungu, iliyoanzishwa na Sayyidina Ahmad alayhi salam kwa kutumwa na Mwenyezi Mungu, kwamba hata anaweza pia kuivuruga kwa kutisha lugha kadhaa ambazo alikuwa nazo. Tulipowauliza Wahindi wengine sema anachoongea ni sahihi. Tukikutana na mtu anayejua Kiarabu, yule anachosema kile ni sahihi, sema ni kweli ile lugha ya Kiarabu anayoongea ni sahihi. Kwa hiyo katika ujiona kwamba yeye ana uzoefu mkubwa sana, akawa ni mtu ambaye mwenye kutisha sana.
Huyu shekh jina lake ilikuwa ni Muhammad bin Abdallah, maarufu akiitwa Chilemba. Chilemba ndio la umaarufu wake, lakini jina lake hasa ni Muhammad bin Abdallah, na cheo chake ilikuwa ni Sheikh wa wilaya ya Nachingwea kupitia taasisi hii ya BAKWATA. Wakati huo nafikiri ilikuwa hii taasisi ya BAKWATA ilikuwa ndio mwanzo mwanzo hivi. Basi yule shekhe alikuwa bado hatujafahamiana vizuri. Basi siku moja aliandika vipeperushi vya kuishambulia jumuiya ya Waislamu wa Ahmadiyya na kumshambulia mwanzilishi mtukufu wa jumuiya hii Hazrat Mirza Ghulam Ahmad Masihi aliyeahidiwa alayhi salatu wassalam. Aliandika vipeperushi vile, alivitawanya. Basi wale waliovipokea walivifikisha mpaka sokoni, na wale waliokuwa karibu yetu wakaanza kutueleza kwamba kuna shekhe huyo mnaona hapa amewashambulieni, amesema nyinyi si Waislamu na huyu mwanzilishi wa jumuiya hii si mkweli, tena ni mtu amefia chooni na kadhalika. Basi akaeleza eleza. Basi sisi tukakutana wenyewe, sisi mimi na ndugu yangu Bwana Saidi Kalindima, tukaulizana huyu hapa tunafanyaje? Tukaamua kwamba huyu wala tusiwaitie wataalamu wowote kutoka mbali wa jumuiya, huyu tumwendee sisi wenyewe. Kwanza tukamjulisha alichokitenda, lakini pia tumwambie kwamba je, yuko tayari kupokea mashindano pamoja nasi? Tukakubaliana, akasema twende basi. Tukaondoka tukaenda nyumbani kwake wakati wa baada ya sala ya Isha. Tulivyofika nyumbani kwake tulimkuta, tukatoa salamu akapokea. Tukafika tukajitambulisha. Baada ya kujitambulisha tukamweleza, unajua umeandika vipeperushi vya kuitusi jumuiya ya Waislamu wa Ahmadiyya? Akasema mmeviona wapi? Tukamwambia tumeviona sokoni. Akasema ni kweli mimi nimeandika na nimevitawanya. Tukamweleza kwamba unajua kwamba wa Ahmadiyya wenyewe uliowashambulia wapo hapa? Sijui. Tukamweleza basi sisi tuliyefika mbele yako ni wanajumuiya ya Waislamu wa Ahmadiyya, na tumekuja kukupa taarifa kwamba ulichochokoza hiki ni nyuki. Sasa ujiandae kupambana na nyuki uliyewachokoza. Si tumekuja kwako, tunataka tupange siku la mazungumzo sisi na wewe juu ya masala mazima ya jumuiya. Kwa ujuzi uliye nao wewe na sisi ujuzi kama ni mdogo, ndio pale tulipokuambia umeanza nyuki. Sisi tutakuwa waanzilishi, lakini usidhani tu unakomea kwa tu sisi, hapana. Tukishazungumza kama wewe utatushinda sisi, tutaita kiongozi wetu wa mkoa, atakuja. Kiongozi wa mkoa ukimshinda, atakuja wa taifa.
Kama utamshinda wa taifa kwa vile elimu yako unaiona ni kubwa, basi atakuja hata wa dunia, ili mradi mpaka ithibitike kwamba wewe ushehe wako huo unawashinda wanajumuiya wote duniani. Kwa hiyo sisi tumekuja kukupa taarifa na kukuandaa uwe tayari kufanya mazungumzo ya jumuiya ukianzana na sisi, alafu tutaendelea ngazi hadi ngazi pale itakapohitajika. Yule bwana pamoja na kufanya yale, alikuwa ni mtu mtambuzi mtambuzi, kwanza ni mtu ametembea tembea kidogo. Alilitambua kwamba nimechokoza jambo kubwa ambalo kwa vyovyote siliwezi. Basi pale pale alikiri kwamba jamaa zanguni, kwanza na waombeni radhi, nililofanya si sahihi, nimefanya kosa kubwa sana. Kwa hiyo na waombeni radhi kwa hili ili munisamehe. Sisi tukamwambia kwamba haukutukosea sisi, kutuomba radhi sisi ni kinyume. Kama ingekuwa umetukosea sisi, si tungekusamehe tukarudi. Lakini uliyemkosea huyu ni Mwenyezi Mungu, kwa sababu yeye ndiye aliyemtuma Masihi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuja kuitangaza Islamu na kuifanya Islamu ishinde kama alivyopanga mwenyewe Mwenyezi Mungu, na akatangaza Mtume kwamba atakuja Masihi aliyeahidiwa kuja kuishindisha dini ya Kiislamu. Kwa hiyo kama wewe umefanya kosa na unaomba radhi, uliyemkosea ni Mwenyezi Mungu, na uliyemtukana na kumkashifu ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo sisi hatuhusiki kabisa na habari ya namna hii. Kwanza si kitu chetu, hiki kitu cha Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kama unaweza kuomba radhi, umuombe Mwenyezi Mungu, labda si tukupe masharti tu ya radhi unayoiomba, lakini sisi wala usituombe sisi radhi. Akatuuliza ni masharti yepi yanatakiwa nifanye, mimi niko tayari na masharti mtakayonipa. Tukamweleza masharti tunayokupa kama uko tayari. Uandike vipeperushi vingine vya kubatilisha vipeperushi ulivyoviandika. Kwa hiyo ueleze wewe mwenyewe kwamba kama nilieleza namna kadhaa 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 jana juu ya jumuiya ya Waislamu wa Ahmadiyya, kwa hakika sikufanya sahihi na nilifanya makosa makubwa. Kwa hiyo utangaze kwamba nabatilisha taarifa niliitoa katika vipeperushi nilivyovieneza juzi. Ukiandika vipeperushi vya namna hii ukavieneza tena, sisi tumemaliza, hatuna hoja na wewe. Kwa sababu sisi kwa kawaida hatuwi wa mwanzo kuchafua amani. Kwa hiyo wewe ndio inaonyesha ulianzisha jambo hili. Kwa hiyo wewe mwenyewe batilisha na ukanushe ili sisi tutaliacha kama lilivyo. Akasema kama ni hivyo mimi nitafanya kesho tena. Wala haina tatizo, wala msipate shida. Mimi kesho nitaandika na nitaeneza mote nilimoeneza. Akamwambia sawa. Sisi tulirudi. Ni kweli kesho yake aliandika vipeperushi vingine vya kutamka vile vile tulimuelekeza, kubatilisha vipeperushi alivyoandika mwanzo na kuvikanusha na kuambia yoyote aliye nacho kipeperushi hicho ni batili, hakistahili kuwa nacho, taarifa iliyomo humo si sahihi. Ni kweli baada ya kuandika alivitawanya mote, alivitawanya kule msikitini alikokatawanya vile vya mwanzo, navyo vilienea katika mji hadi vikatukuta wenyewe tena sokoni. Wenyewe watu wanasema jamani, vipeperushi tulivyovipokea juzi vile vimekuja vingine vinabatilisha vile, na mwandishi ni yule yule, si mtu mwingine, mwenyewe anabatilisha kwamba vipeperushi hivi si sahihi, vya kwanza vile hakuandika vizuri na si kweli habari aliyoitangaza. Basi kwa msaada wa Mwenyezi Mungu, kumbe heshima ya jumuiya pale mule mule mliomka wa jumuiya ilitaka kuvunjika heshima, heshima ikapanda. Watu wale waliyekitaka kutuona sisi ni wadhaifu walisangaa, nyinyi mmefanya fanyaje? Yule najua ni shekhe mkubwa wa wilaya, mnaweza mlifanya fanyaje? Tukawaeleza pale. Pia ikawa kwanza jumuiya imezidi tena heshima, lakini hata sisi pia tukazidi kuongezeka heshima yetu.